Alustadhi Nuhu Zuberi Bakari, fursa yako kwa shairi tuweze kujua leo umetuandalia nini.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri tu mie wananiita Al Ustaz Pasua Nuhu Zuberi Bakari. Shairi langu la leo ni la serikali ya Kenya kuhusu hawa mabingwa ambao waliingia kwa Mama Suluhu. Linakwenda kama utakavyolisikia. Naja kwenu serikali, naomba tusemezane, tena bila ya ukali, tukae tuambiane, tuambiane ukweli wa ama tusigombane. Hebu tuwe wazalendo kwenye masuala ya haki. Watu walizuiliwa jijini Dar es Salaam, angatua kufungiwa na walinda usalama kwenye ndege wakati wa wasimsumbue mama. Hebu walaza tuwe wazalendo kwenye masuala ya haki. Mbona hamuwatetei hawa wanaharakati? Na bidii hamtii kuwaokoa wanati. Mwawacha vifuri ili wachapwe kibiti. Hebu tuwe wazalendo kwenye masuala ya haki. Wakenya wakazuiwa wasifike kwa Suluhu, Mwangi akaadhibiwa kufanyiwa makuru. Siku nne kafungiwa akateswa kama muu. Hebu tuwe wazalendo kwenye masuala ya haki. Hebu lindeni wa Kenya popote pale walipo, na makosa wakifanya wafanyishwe kidalipo. Afadhali kuwakanya kisiwapate kichapo. Hebu tuwe wazalendo kwenye masuala ya haki. Hebu tuwe wazalendo kwenye masuala ya haki.
Naam, bila shaka na ukiangalia unayozungumza Bakari, umeweza kuyazungumzia yote, ukiweza kuleta kwa muktasari, ndio ujumbe ambao upo katika wimbo wetu wa taifa.
Naam. Au sio?
Eneo letu wa taifa ni kwamba mbali na utaifa wetu, lakini kila mara tunaambiwa kwamba haki iwe ngao na mlinzi. Kwa hiyo hata kama mtu yako nje, lakini kwa sababu ni Mkenya, lazima haki zake zinapewa kipaumbele.
Kipaumbele.
Lakini kuna mtihani mmoja hapa unakuja wakati tunazungumza masuala ya kidiplomasia, kwa sababu nao ni mtihani wake kivyake. Kwa hiyo nafikiri kwamba ule uzi mwembamba kati ya diplomasia na haki, hapo ndipo pana kibarua.
No, mchezo umechezwa vizuri baina ya Kenya na Tanzania. Isipokuwa tu hapo pa kuchapwa mtu, hapo pa kuteswa mtu. Wana haki wa Tanzania kidiplomasia kwa kweli kuwaambia bwana hatukutakini huku. Hiyo jukumu lao. Lakini basi msimchape mtu, msimfungie mtu, msimtese mtu, mrudishieni mwenyewe alivyo. Bwana, huku huruhusiwi, rudi kwenu. Basi ndio nawakumbusha tu serikali kwamba jamani, hebu tuliangalie. Unakuta mataifa mengine ya wahaini wanakimbia Kenya, wanakuja hata kama ni wezi, wanashikwa humu, wanarudishwa kwao. Kwa nini hawa wetu wakosaji nidhamu kwa mfano wasingetukuliwa wakarudishwa kwetu?
Bila shaka hiyo ndio rai ya Alustadhi Nuhu Zuberi Bakari na ndio rai ya Wakenya kwamba kuanzia sasa na kuendelea haki za Mkenya zipewe kipaumbele.
Sasa.